Hapa chini. Ndio wacha waeleze waambie pia vile tunataka kurevive.
Asante sana, Mheshimiwa Arama. Wananchi wa Kaptembwa Nakuru West, hamjambo? Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Waziri Kuria Muiruri ama Mhesh, na mimi ni waziri wa biashara, utalii na utamaduni katika Nakuru County, na leo nimekuja hapa kwa sababu Mheshimiwa Arama tulikuwa naye kama 3 weeks ago ile ya Stima Line na pia hapa soko ya Kaptembwa, na tulikuwa tumekuja ili kusikiza wananchi vile wanasema kuhusu hiyo. Najua mmekuwa mkiona vile mambo inaendelea, si ndio? Na najua wengine wenu mko na wasiwasi, lakini Mheshimiwa Arama tulienda pia Nairobi na tuhakikisha kwamba watu wetu hawatahangaishwa na ile eviction ambayo iko pale Stima Line, na yeye gavana wetu pia alikuwa amenituma kule, na pia tumekuja hapa tumezungumza na watu wa biashara, na watu wa biashara wameniambia hivi, wale ambao wanauza nguo na wale ambao wanauza chakula wanataka Kaptembwa kuwe na soko kama ya Wakulima Market na pia Nasha Market katika maeneo haya, ndio watu waweze kuuza nguo na waweze kuuza chakula kwa njia ambayo ni kubwa zaidi, na tuendelee kukuza hii pande ya Kaptembwa na pia Nakuru West. Hiyo ni mambo mzuri. Na mimi sasa kama waziri wa biashara na kushirikiana na Mheshimiwa Arama tumekubaliana hii soko ambayo ilitengenezwa hapa tuweze kuiactivate ili tuweze kujua mahali ambapo tunapanga watu nguo na mahali ambapo tunapanga watu chakula, ndio tuweze kukuza hii Kaptembwa yetu. Watu baada ya miaka 5 wakuwe na sababu ya kusupport serikali ya gavana wetu Susan Kihika. Kando na hayo, Mheshimiwa Arama, tuko na pesa inaitwa Enterprise Fund na Cooperative Fund. Sasa hivi, Mheshimiwa Arama, vile ambavyo tunaongea hapa Nakuru West tumepata vikundi vingi, lakini pia tumepata cooperatives wa muungano wa wanavijiji. Tunaenda kwa gavana wetu Susan Kihika on Thursday anawapatia 3 million. Kuna chama kingine watu wa bodaboda inajiita Nax West, na wao pia wameapply wanapewa milioni 2. Kuna pia vikundi ambazo zimetoka Nakuru West, na wale ambao hawaja apply pesa na ambao gavana wetu ameileta katika riba ambao ni mzuri sana. Wale ambao wako upande ya cooperative interest ni only 6%. Na wale ambao wako na vikundi, mko na vikundi hapa? Wamama mko na vikundi? Na vijana?
Hebu mko na vikundi? Mko naye, mmeapply? Kwa nini hamja apply?
Haya, wale ambao hawajarejista, Mheshimiwa Arama, tuko na njia ambayo tuko nayo tunawasaidia. Na hii pesa ambayo imetolewa ni 50 million kwa mambo ya vikundi, na cooperative ni 50 million. Kama hamna certificate, kujeni pale ofisi zetu kwa CID opposite, tuwasaidie mpate certificate.
Mko na certificate? Mko na certificate?
Anasema hawana.
Wale wengine wako nayo, wengine hawana.
Haya, sawa sawa. Kwa hivyo nataka pia hata nyinyi take advantage ya hii pesa ambayo imetolewa. Enterprise riba yake ni only 8%. Ukipewa shilingi 200,000 mnalipa na shilingi 16,000 peke yake. Mkipewa milioni 1 mnarudisha na faida ya 60,000 peke yake. Gavana anasaidia watu wa Nakuru ama hasaidii? Kwa hivyo hata nyinyi nataka mtake advantage ya hii pesa, muapply ili muweze kusaidika. Mheshimiwa Arama, nikimalizia, asante sana. Nimeona hata Langalanga High School mwalimu wako hapa, hapo ndio nilisomea na pia nimesoma hiyo kitabu ambayo napeana pesa, na nimeona pia Langalanga wanasaidika na njia kubwa. Thank you very much for the good work that you are doing kwa watu wa Nakuru West. Mtaongezea Mheshimiwa Arama tamu nyingine? Au mnataka aende Nyamira? Akae huku na sisi? Mheshimiwa, unatusaidia sana hata asubuhi unajua umenisoma.
Tunakusaidia asubuhi.
Asante sana, Mungu akubariki. Na pia gavana wetu Susan Kihika msimsahau, muendelee kuchunga huyo mama, ni mama mzuri na ni mama wa watu, na tukimuongezea muda mwingine tunajua Nakuru yetu itabadilika. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana.